بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، بعد kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sala na salam zimshukie mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na sahabaze na waislamu wote atakayemfuata mtume huyo hadi siku ya kiyama, nikimuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa Allahumma amin. Tukiendelea darsa ya risala yetu Ta'limu Subyan at-Tauhid, kuwafundisha watoto wadogo tauhid. Risala hii kaiandika al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. Na risala hii kama alivyoandika muallif rahimahullah, ameandika kwa mfumo wa maswali na majibu kwa ajili ya watoto wadogo, lakini vile vile na watu wakubwa inatufaa, kwa sababu kuna watu miongoni mwetu aqida au tauhidi wana upungufu uliokuwa mkubwa. Mtu utamuona anaswali sala tano lakini anavaa mairizi. Mtu anaswali sala tano lakini baadhi ya aya ambazo zinapatikana katika Qur'an anazipinga kwa sababu zimekwenda kinyume na matamanio ya nafsi yake. Kwa insha Allah ni jambo lizuri watu kukaa wakasoma akida yao, wakasoma tauhid ili waweze kufaulu katika maisha yao. Kwa muallif rahimahullah, pale ambapo tulipopafika akasema rahimahullah, wadalilu ala salati wazaka, na dalili ya sala na zaka, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakah. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikhlas, wakimtakasia Allah subhanahu wa ta'ala dini yake ambao ni dinu hunafa. Hunafa ibadatullahi wahda wa mujanabatu shirki, ndio maana ya hunafa, ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ukajiepusha na shirki. Kwa hiyo mtu ajitahidi katika ibada yake pasiingie shirki kubwa au shirki ndogo, kwa sababu shirki kubwa inaharibu matendo yote ya Muislamu. Ama shirki ndogo inaharibu kitendo ambacho kimechanganikana nayo. Mfano, mtu anakwenda kutoa sadaka kisha akapiga mapicha akaposti mitandaoni ili watu wamsifu, watie komantere pale. Hii ni ria, hii ni shirki ndogo, inaharibu yale matendo ambayo ameyafanya. Mfano, mtu katoa sadaka kisha akajipiga na mapicha ili watu waweze kumsifu. Hichi kitendo hichi kinaharibu ile sadaka yake. Na ndio maana kila siku tunawazindua hawa watu wenye makundi yao ya kutoa makundi ya kheri, ya kutoa masadaka kwa watoto wa mayatima, kutoa sadaka kwa wagonjwa na sehemu tofauti, wamche Allah subhanahu wa ta'ala, wasijikuti wakaja kuingia katika ile hadithi. Mtu ametoa sana, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia siku ya kiyama, umetoa ili watu wakusifu, leo mbele yangu hauna chochote, nenda huko motoni. Sasa unakutana mtu kila sadaka picha, akipeleka chakula kwa watoto mayatima picha, akipeleka chakula kwa waganga kwa wagonjwa afwan picha. Hii jambo alifai. Ndio Allah anasema wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din, hawakuamrishwa isipokuwa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikhlas. Na miongoni mwa sharti za kukubaliwa matendo, sharti ya kwanza al-ikhlas, Mtu ayafanye ile matendo kwa ajili yake Allah. Usifanye matendo kwa ajili ya watu wa kuone wa kusifu. Sharti ya pili, mutaba'atu rasul, kitendo hicho ambacho unachokifanya uwe umemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni sharti mbili za kukubaliwa matendo. Kwa hiyo matendo yako yanapochanganyikana na riya hayakubaliwi mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah akasema wayuqimu swala, vile vile wasimamishe swala, wayutu zaka, na watoe zaka, wadhālika dinul qayyima, hiyo ndiyo dini iliyonyooka. Na hii aya makusudio yake ni zakatul mali. Wayuqimu salata wayutu zaka. Lakini unakutana mtu anatumikisha hii aya baada ya sala. Allah anasema yuqimu swala wa yu'tu zaka, hii haingii katika hii sadaka, hii baada ya sala si katika hii, ni zakatul mali. Ama aya za sadaka ni nyingi zingine, unazitoa hapa msikitini mbele ya Waislamu, lakini sio hii. Na hii wengi sana watu wanaitumia. Allah anasema wayuqimu salata wa yu'tu zaka, baada ya sala toa sadaka. Hii ni tafsiri ya kimakosa Sheikh. Hapa ni zakatul mali, swali na utoe zakatul mali kama una uwezo. Sio baada ya swala unatoa sadaka ndio zaka inayokusudia katika hii aya. Tayib. فبدأ في هذه الآية بالتوحيد والبراءة من الشرك. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya akaanza na tauhid na kujiweka mbali na shirki. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa. Hawakuamrishwa isipokuwa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala wakimtakasia dini yake, dini ambayo iko mbali na shirki. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya akaanza katika hii aya akaanza na tauhid, kisha na vile vile na watu kujiweka mbali na shirki. Fa'adhamu ma amara bihi at-tauhid, jambo likubwa ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliamrisha ni tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika kila jambo. Mtu aamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndo anaendesha mambo yote ya ulimwenguni, hana mshirika. Ukiitakidi jambo hili bila shaka hautopata matatizo ende kwa waganga au kwa pigaramdi. Vile vile umpwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, umwabudu Allah peke yake bila kumshirikisha na yeyote. Kwa jambo la kwanza ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha ni tauhid, kumpwekesha, kumfanya Allah kuwa mmoja kwa kila kitu. Wa akbaru ma naha anhu shirk, na jambo likubwa ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelikataza ni shirki, sawa iwe shirki kubwa au shirki ndogo. Watu wafanye ibada zao kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Leo watu wanaanza kutengeneza kule makaburini, mvua imenyesha, sijui maji yamejaa, eti watu wanaandaa ma TV yao. Sasa ina faida gani aslan? Waislamu wakitangaziwa makaburini maji yamejaa, twendeni kule tufanye usafi au tukaziwie tukachimbe ili tupate mse. Watu wazao wakaenda. Mbona watu walikuwa wanafanya kheri nyingi bila ma TV haja kuja online? Kila kitu mpaka mtu anashindwa hata kwenda kule. Kuna watu wengine hawataki kuonekana kwenye ma TV. Kwa kinachomziwia yeye na barakallahu fi. Kinachomziwia yeye kwenda kule ni ama kamera. Kwa nini watie kamera katika mambo ya kheri? Kwa jambo la ambalo likubwa ambalo Allah amekataza ni shirki, na vile vile ria, kufanya mambo kwa kujionesha ni shirki iliyokuwa ndogo. Ni shirki iliyokuwa ndogo. Kwa hiyo TV hayana kheri. Mimi nasema hayana kheri. Ndio maana ukiona wanamaliza pale kuchukua zile video zao fanyia montage, anakwambia msisahau kama ndo aje subscribe. Kwa hiyo yeye anataka tu views. Basi sio khair. Kama ile zile views zao na faida wanapataga ndani yake sijui. Kama ni akhera sio kulazimisha watu, sijui mfanyeni sabone kwa nini sasa? Kama ni akheri. Tayib.
Wa amara biiqamati swala, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya akaamrisha watu kusimamisha swala, wa ita'i zaka, na kutoa zaka. Wa hadha huwa mu'dhamu din, na aya ambayo tumeyataja ndio mambo ambayo yanafanya dini. Mara nyingi sana dini hufanywa na mambo, kuna mengine, lakini kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha shirki na kusimamisha swala na kutoa zaka, haya ndio mambo mara nyingi sana yanaifanya dini ya Uislamu. Wama ba'dahu min ash-shara'i tabi'un lah, ama mengine katika sheria ya Uislamu yanafuata haya. Muislamu lazima ampokeshe Allah, awe mtu wa tauhid. Hilo ni la kwanza. Vile vile Muislamu anatakikana ajiweke mbali na shirki, sawa iwe shirki kubwa au shirki ndogo. Na vile vile Muislamu anatakikana asimamishe sala tano kwa siku, na vile vile kama ana uwezo atoe zaka. Ama mengine katika mambo ya sheria yanafata haya ambayo tumeyataja. Tayib. Kisha muallif rahimahullah akasema wadalilu ala fardhi siyam, na dalili ya kufaradhisha swaumu, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi ambao mlioamini, kutiba alaykumus siyam ay furidu alaykumus siyam, mmefaradhishiwa kufunga mwezi wa Ramadhani, mmefaradhishiwa kufunga kama kutiba ala alladhina min qablikum, ay kama furida ala umami min qablikum, kama ilivyofaradhishiwa katika nyumati za kabla yenu. Na lengo la kufunga la'allakum tattaqun, ili mwe wacha Mungu. Ila qawlihi ta'ala shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Allah anasema mwezi wa Ramadhan ndio mwezi ambao umeteremshiwa ndani yake Qur'an. Na hapa mtu anatakikana afahamu. Sasa kuna baadhi ya watu wanapoambiwa Qur'ani imeshuka katika subhanallah, imeshuka katika mwezi wa Ramadhan, mtu anasema imeshuka vipi katika mwezi wa Ramadhan? Bimaana ilikuwa inamshukia mtume mwezi wa Ramadhani tu, miezi mingine hakuna. La, sio hivyo. Qur'ani imeshushwa katika mwezi wa Ramadhani mara moja kutoka katika Lauhul Mahfuz kwenda kwenye Baitul Izza, mbingu ya kwanza, yote kwa ujumla ndio ilikuwa katika usiku wa Lailatul Qadri mwezi wa Ramadhani. Baada ya hapo ikashushwa kidogo kidogo miaka 23 kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa Allah anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhan ambao umeteremshiwa ndani yake Qur'an, hudan linnas, hii Qur'an ni uongofu, ni muongozo kwa watu, wa bayinatin minal huda wal furqan, vile vile hii Qur'an iko wazi, imebainisha kutokamana na uongofu, vile vile inabainisha kutokamana na baina ya haki na batil, imepambanua baina ya haki wal batil wal furqan, bimaana inapambanua hii Qur'an baina ya haki na batil, sababu haki utaikuta ndani ya Qur'an, na kila jambo la batil lazima Allah atalipambanua ndani ya Qur'an. Tayib. Kisha Allah anasema faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, yeyote atakayeshuhudia mwezi wa Ramadhan basi afunge. Kisha muallif rahimahullah akaleta nyingine kauli yake Allah, akaleta akasema muallif rahimahullah wadalilu ala fardhi alhajj, dalili ya kufaradhisha ibada ya hija, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema walillahi ala nnasi hijjul bait, na Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhishia watu wakwende kuhiji katika nyumba tukufu. Wa usulul iman sita. Muallif rahimahullah baada ya kuzungumza hayo masala akaleta sasa misingi ya imani. Na hii misingi ya imani, yeyote ambaye atakayepinga umoja katika hii misingi anakuwa amekufuru. Yeyote ambaye atapinga msingi mmoja katika misingi ya iman anakuwa amekufuru. Bimaana hii misingi misita ndo aqida ya Kiislamu, ndo itikadi ya Kiislamu. Bimaana mtu anapopinga itikadi moja katika itikadi za Kiislamu anakuwa ametoka katika Uislamu. Kisha muallif rahimahullah akaanza kuyataja ile misingi misita ambayo lazima kila Muislamu aiamini. Akasema antu'mina billah, msingi wa kwanza ni kumwamini Allah. Bimaana si muamini Allah subhanahu wa ta'ala si mu'min.
Si Muislamu, anakuwa amekufuru. Jambo la pili, wa malaikatihi, mtu aamini malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wote kwa ujumla, wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewataja majina na mtume tunawaamini wote, na wale ambao Allah na mtume hawakuwataja majina tunawaamini, bali tunaamini na kila kazi anayoifanya malaika, kila kazi ambayo Allah kamuumba nayo malaika aifanye tunaamini vyote. Tusi kama Mashia wanakwambia khana al-aminu, Jibril alifanya khiana, Allah anampa wahi ampelekea Ali, yeye akampelekea Muhammad, na yuko katika vitabu vyao. Na hii ni dalili ya kuonyesha kuwa Mashia hawamkubali hata mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, eti amefanya khiana Jibril. Na kuna kundi la Mashia linaitwa Ghurab, wanakwambia mtume na Ali walikuwa wanafanana kama, yani walikuwa wanafanana sana kama hizi kunguru kibombo bombo hivi, mpaka Jibril akachanganyikiwa wakati anapeleka wahi, huu ndo Ali au eti akampa Muhammad kuliko kumpa nani? Ali. Hivi kweli mtume sasa Jibril apeleke wahi sehemu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kumtuma, kisha Allah nyamanze akae kimya? Kwa katika kuamini iman au katika misingi ya iman ni watu waamini malaika wote wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao tumetajwa majina: Jibril, Mikail, Israfil, Malakul Mauti. Na hili ndio jina la Malakul Mauti, hana jina lingine. Ama Israil halikuthibiti. Allah anasema qul yatawaffakum malakul mauti alladhi ukila bikum. Allah Subhanahu wa Ta'ala kamuita hivyo hivyo katika Qur'an, malakul maut. Ama ili jina sijui Israil halina asili wala halina dalili. Sawa? Wa kutubi, na vile vile kuamini vitabu vyote vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Taurat, Injil, Zabur, Qur'an, na vile ambavyo tukutajua majina, suhufi Ibrahima wa Musa, vyote tunafanya nini? Tunaviamini. Vile ambavyo havijabadilishwa, kwa sababu vitabu vya mitume wa kabla, mfano Injili imebadilishwa, kwa tunaamini ile Injili ambayo imeteremshiwa Isa kabla jafarini haijabadilishwa. Vile vile tunaamini Taurat ambayo imeteremshiwa Musa kabla haijabadilishwa. Vile vile Zaburi aliyoteremshiwa Daud kabla haijabadilishwa, na vingine vitabu vya mitume tunaviamini vyote. Na Qur'ani vile vile tunaiamini, na tunaamini kwa Qur'ani haitobadilishwa. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Allah anasema sisi ndio tumeteremsha Qur'an na sisi ndio ambao tukafanya nini? Tutakayohifadhi. Ndio maana Uislamu hauwezi hata siku moja ukaanguka. Uislamu utaendelea kuhifadhika medamu Qur'ani imehifadhiwa. Hakuna mtu anaweza kubadilisha Qur'ani shekh. Mwenye kutaka kubadilisha Qur'an, watu wamehifadhi Qur'ani kwenye vichwa vyao. Kwa hiyo ukileta msahafu mwingine mtu akisoma tu hafidh, akisoma hapa panakosa. Hii aya sio hivi. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kahifadhi Qur'an kupitia vifua vyetu sisi. Miongoni mwetu kuna waliohifadhi juzu hili, juzu lile, waliohifadhi Qur'an yote. Kwa hiyo Qur'an ni vigumu kufanya nini? Kubadilishwa. Wa rusuli, na vile vile kuamini mitume wote. Atakayekufuru mmoja katika mitume anakuwa amekufuru mitume wote. Bimaana tunaamini mtume wa kwanza mpaka wa mwisho. Wale ambao Allah na mtume wamewataja majina, wale ambao walitajwa katika Qur'an na ambao hawakutajwa, wote tunawaamini. Tusi kama Mayahudi hawamwamini Isa, wanamwamini Musa, hawamwamini Isa. Manaswara wanamwamini Isa, hawamwamini Musa wala Muhammad. Kwa unapomkufuru mmoja katika mitume unakuwa umekufuru mitume wote. Mtu leo akisema mimi sikubali utume wa Isa, unakuwa umekufuru mitume wote. Kwa tunawaamini wote, kisha tunasema kuwa ulul azmi minar rusul ambao wana cheo kikubwa kuliko wengine ni watano: Nuh, Ibrahima, Musa, Isa, Muhammadun alayhi mussalatu wasalam. Na mbora kwa wote ni nani? Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, na yeye ndio peke yake katumilizwa katika ulimwengu mzima. Wama arsalnaka illa rahmata lilalamin. Allah anasema tukukutuma Muhammad isipokuwa uwe rehma kwa walimwengu wote.
Ama wengine mitume walikuwa wanatumilizwa kwa watu wao tu. Sawa? Walikuwa wanatumilizwa kwa watu wao. Wal yawmil akhir, na vile vile katika misingi ya Kiislamu, katika aqida ya Kiislamu ni kuamini siku ya mwisho. Na kuamini siku ya mwisho inaanzia kaburini. Bimaana siku ya mwisho inaanza pale ambapo mtu anafariki, ndio siku ya mwisho yake inaanza. Kwa kuamini yanayojiri baada ya kufa, kuwa kaburini kuna adhabu na kuna neema. Yeyote mwenye kupinga kwa kaburini kuna adhabu au kaburini kuna neema, anakuwa amepinga nini? Anakuwa amepinga siku ya mwisho. Allah anazungumzia watu wa Firaun, annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya. Watu wa Firauni wanaonyeshwa moto usiku na mchana. Wapi hapo? Makaburini. Wa yawma taqumu saa, na siku ya kiyama kutasemwa adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab, waingizeni watu wa Firauni katika adhabu iliyokuwa kubwa. Kwa hiyo hapa ni kuwa wanaonyeshwa moto usiku na mchana ndani ya kaburi, na siku ya kiyama wataingizwa katika adhabu iliyokuwa kubwa. Vile vile Allah akasema mimma khati'atihim, kwa sababu ya makosa yao, wakazungumzia watu wa Nuh, ughriqu, wakaghirikishwa, fa udkhilu nara, wakaingizwa motoni hapo hapo. Hii fa katika Kiarabu inaitwa fa, inaitwa taqibi, bi maana hapo hapo wakaingizwa katika moto wa Jahannam. Katika moto huu, moto uko wapi? Ni kaburini. Bado siku ya kiyama watafufuliwa tu waingizwe katika moto wa Jahannam. Kwa hapo hapo ughriqu fa udkhilu nara, huu moto ambao ulizungumzwa hapo na kaburini. Hizo ni dalili za kuonyesha kwa kaburini kuna adhabu. Bali Allah subhanahu wa ta'ala vile vile katika Qur'ani akasema waman a'rada an dhikri, yeyote mwenye kupuuzia Qur'an, fa inna lahu ma'ishatan danka, atapata maisha ya dhiki. Mtume sallama alipouliza maswahaba, mnayajua maisha ya dhiki? Wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio anajua. Mtume akasema adhabul kafir fi qabrihi, ni adhabu ya kafiri ndani ya kaburi lake. Vile vile kuonyesha kwa kaburini kuna neema. Allah anasema aje? Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, msidhani ya kwamba wale ambao wameuawa katika njia ya Allah, bi maana wapi? Kwenye jihadi, msidhani kuwa ni maiti. Bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun, bali wako hai mbele ya Mola wao wakiruzukiwa. Wanaruzukiwa wapi? Makaburini, hawajafufuliwa Sheikh. Leo ukienda Madina, ukiona kwenye nani, kwenye pale Uhud, utaona kaburi la Hamza. Alikufa kwenye jihadi, yuko anaruzukiwa. Allah anasema msidhani kuwa ni maiti, bali wako hai wanaruzukiwa. Wanaruzukiwa wapi? Ndani ya kaburi. Hii ni dalili ya kuonyesha kuwa kaburini kuna neema. Lakini leo panakuja mtu anakuambia kaburini hakuna adhabu wala hakuna neema. Mtu mwenyewe hataki mpaka Qur'ani akusomee aya anayesoma anaipindisha pindisha hivi na hivi, afu anakuambia kaburini hakuna adhabu. Kwa hiyo ukipinga kuwa kaburini kuna adhabu wala hakuna adhabu, wewe unakuwa umefanya nini? Umepinga msingi katika misingi ya Uislamu. Tayib. Wa bil qadari khairihi wa sharrihi, na vile vile mtu kuamini qadar, khairi yake na shari yake. Unapopatwa na jambo la khairi tambua limetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio amekadiria. Unapopatwa na jambo la shari tambua kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekadiria. Kwa hiyo kuwa na subra. Unapopatwa na mitihani kuwa na subra. Anasema Mtume sallama, inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum, Allah Subhanahu wa Ta'ala anapowapenda watu huwapa mtihani. Allah anapowapenda watu huwapa mtihani. Faman radiya falahu ridha, yule mwenye kupewa mtihani na Allah akaridhia, basi na Allah tamridhia. Wa man sakhita falahu sukhut, na yule ambaye atakayepewa mtihani na Allah kisha akafanya nini? Akakasirika, akakosa subra, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anamkasirikia vile vile. Tayib. Kwa hii ni misingi mitano katika misingi au misingi misita katika misingi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa au katika misingi ya aqida ya Kiislamu ambayo inatakikana kila mtu afanye nini? Aiamini. Wa daliluhu ma fi sahih, Min hadithi Umar ibn al-Khattab, na dalili ya hilo ni hadithi ambayo inapatikana katika Sahih Muslim, hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, hadithi ambayo ni maarufu inaitwa hadithu Jibril. Umar anasema bainama nahnu julusun 'inda Rasulillah, siku moja tulikuwa tumekaa mbele ya tulikuwa tulikaa kwa Mtume sallama, idh tala alaina rajulun shadidu bayad thiyab, mara tukamwona mtu mwenye nguo nyeupe sana na tuchomekezea, shadidu sawadi sha'ri, na hapa sha'ri kama walivyotafsiri wanawazuoni wanasema ni ndevu, sio nywele. Alikuwa na ndevu nyingi, alikuwa na ndevu nyeusi sana. La yura alaihi atharu safar, na alikuwa na alama ya msafiri. Hatta jalasa, bali Umar anasema wala yaarifuhu minna ahadun, wala kuna yote miongoni mwetu alikuwa anamjua. Hatta jalasa عند النبي صلى الله عليه وسلم فاسند ركبتي الى ركبتي. الحديث ni hadithi maarufu. Alipokaa pale akaanza kumuuliza Mtume, nieleze kunako Uislamu. Mtume akamwambia nieleze kunako imani. Mtume akamwambia nieleze kunako ihsani. Mtume akamwambia, akamuuliza alama za kiyama na mengine. Kwa hiyo hayo yametajwa, hizi nguzo za Uislamu, hizi nguzo za iman, vyote vimetajwa kwenye hiyo hadith ambayo hadithi inazoeleka kwa hadithu Jibril. Tayib. Kisha muallif rahimahullah akaleta swali lingine ambalo la sita, wa idha qila lak, utakapoulizwa man nabiyuka, ni nani mtume wako? Leo kuna mtu hajui hata babu yake wa kwanza wa mtume, lakini mtu kimwambia nitajie kikosi cha Real Madrid kuanzia kipa mpaka mfungaji, atakuanzia kipa anaitwa hivi, unacheza kwa namba 3 hivi, namba 2 hivi, katikati nani, kila mtu. Bali hata akiona mpira akaona tu hivi kikosi hivi asema fulani leo kuanza, bi maana shaka hifadhi. Lakini mtu kimwambia nitajie mtume na mababu zake wawili tu, mtu ajui. Sasa tunasema Muhammad ni mtume wetu wakati hatutaki kumsoma. Kile ukimwambia mtu historia ya mwimba muziki fulani na kutajia mwanzo mpaka mwisho anaijua. Mwimba muziki fulani kadha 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 nini, alizaliwa hapa, kafia hapa, babake ni huyu ni nini, anajua. Lakini mtume wako haujui. Tote story yote haujui mtume wako babake ni nani, babu yake ni nani. Kwa muallif rahimahullah anasema unapoulizwa ni nani mtume wako, faqul, jibu kisema nabiyuna Muhammadun, mtume wetu ni Muhammad ibn Abdullah, mtoto wa Abdullah, ibn Abdul Muttalib, mtoto wa Abdul Muttalib, ibn Hashim, mtoto wa Hashim, ibn Abd Manaf, mtoto wa Abd Manaf.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa babake na mtume yake nani? Abdullah. Babu yake wa kwanza Abdul Muttalib, babu yake wa pili Hashim, babu yake wa tatu Abd Manaf. Sawa? Kisha muallif rahimahullah akasema istafahu Allah Ta'ala min Quraish. Allah subhanahu wa ta'ala amemchagua na kumfadhilisha Mtume sallama kwa makuraishi wote. Allah katika kabila la makuraish akamchagua na kumfadhilisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hum safwatu waladi Ismail, na makuraish ndo bora katika watoto wa Ismail. Tunajua kuwa kabila la Kikuraish au Waarabu wametokamana nani? Na Ismail. Sasa hii kabila la Kikuraish ndo kabila bora katika watoto wa Ismail. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamchagua Muhammadi akamfadhilisha kwa Makuraish wote. Tayib. وبعثه الله أو وبعثه إلى الأحمر والأسود. Allah subhanahu wa ta'ala akamtumiliza ulimwengu wote kwa weupe na weusi.
Ismail babake Ishaq.
Naam, ndugu yake Ishaq. Naam.
Wa anzala alayhi alkitaba walhikma, Allah subhanahu wa ta'ala akamteremshia kitabu walhikma. Alhikma ni sunna. Allah subhanahu wa ta'ala akamteremshia nini? Alkitab ambacho ni Qur'an, walhikma ni sunna, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile ni wahi. Sababu wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, Mtume wa Allah azungumzi kwa matamanio ya nafsi yake, bali anachokizungumza ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fadaa an-nasa ila ikhlasi al-ibadati lillah, Mtume sallama akawalingania watu waweze kumtakasia Allah ibada, bimaana umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, watarki ma kanu yaabuduna min dunillah, bali waache yale ambayo walikuwa wanaabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, min al-asnam, miongoni mwa masanam, wal ahjar, na miti, na mawe afwan, wal ashjar, na miti, wal anbiya, na mitume, wasalihina, na wema, wal malaikati, na malaika, wa ghairihim, na vingine ambavyo walikuwa wanaviabudu. Kwa sababu kuna watu walikuwa wanaabudu miti, wengine wanaabudu masanamu, wengine wanaabudu mawe, wengine wanaabudu mitume, kama mtume Daniel. Daniel ni mtume wa Allah, hivyo hivyo Daniel ndio jina lake. Huyu na ndio jina lake Daniel.
Badilika.
Na huu ni mtume ambaye kazikwa baada ya Muhammad sallam. Vipi? Wakati wa utawala wa Umar, huu mtume alionekana sehemu fulani anaabudiwa. Na anajua kwa miili ya mitume haiozi. Walikuwa wameweka sehemu fulani wanamwabudu. Wakati wa Umar ndo akakwenda akanani wakamzika. Kuanzia zama zake hizo alikuwa hajazikwa, bali watu wanamtia tu wanamwabudu wanamwabudu wanamwabudu. Wakati wa Muhammad sallallahu alaihi vile vile kuonekana. Wakati wa Umar ndo akakuja akafanya nini? Akamzika. Tayib.
Samahani niulize kidogo nifafanushie hapo samahani, lakini wakati ambapo mtume alikuwa bado hajaja duniani ndio alikuwa anaabudiwa au alianza kuabudiwa wakati wa nani?
Naam. Wakati wa mtume hakuabudiwa, lakini baada ya mtume ndo akamwabudu kile kipindi cha Umar, kama walimfufua kama walifanya nini, wallahu a'lam.
Asante sana.
Tayib. Kwa hiyo Mtume sallama alipokuja akawalingania watu wa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, waache shirki, waache wale walikuwa wakiabudu masanamu, mawe, miti, mitume, waja wema. Kama leo masufi na muabudu mpaka Sheikh Abdul Qadir Jailani rahimahullah. Tajbiga madada ya Jailan, madada manake niokoe, nipe msaada. Anamwomba msaada mtu aliyekufa Sheikh. Afu anacheza. Nakumbuka kuna swala. Yaani ipo na dini zingine za mzasha. Na kama wakitoa hivyo wanakosa watu. Unaona wanakuwa wanapenda hiyo vitu vyao, wakienda pale waanze kucheza madada ya Jailan, wanatingisha tingisha huko. Unaona? Kana kwamba wameshikwa na majini. Na huenda hata na majini wale. Huenda hata wanashikwa na majini. Kwa wanamuomba Jailani hata waokoe. Aliyekufa atakuokoa wewe. طيب fadaa an-nasa ila tarki shirki, bali Mtume sallama akawalingania watu waweze kuacha shirki. Na shirki tunapozungumza Islam, tunazungumza na shirki zote kubwa na ndogo, watu waache. Hizi ibada za mapicha picha watu waziache shekhi. Ibada za ma TV, sijui Al-Huda TV, sijui Al-Amnu TV, sijui nini TV. Sijawahi kuona hata moja ya khairi, wallahi nakwambieni. Hata ya khairi sijawahi kuiona. Oh. Mimi siku yani nikasema wewe TV yao ni TV yao Shenuru, kama ndo Shenuru. Yaani akaenda kurekodi Qur'ani, Shenuru leo anaenda kurekodi Qur'ani. Sasa ndo nini sasa hivi? Ndio faida za TV hizo. Hao ni kuatilia watu mambo ya akida, watu wasome. Eba leo tumeenda kwenye studio Shenuru atarekodi. Eba. Akhi. Sasa rekodi watumie watu wasikilize.
Mpaka kila panaenda TV TV TV. Mimi kati yako bantere mle TV yao. Sasa hiyo TV ni ya Shenuru. Eh? Mara kipeleka chakula huku kwa mganga, alafu mmoja katika watu wa hii kundi la kheri, wallahi anasoma Qur'an, ngo inshallah anaanza Qur'ani, afu hiyo Qur'ani waende waliokufa. Afu na ni TV ya sunna. Yaani baina yake na sunna, baina mashariki na magharibi. Ndio naambia zile TV za kutaka tu like watu waone views zio nyingi basi. Kuna lingine sha.
TV ya haki inakuwa inaeleza.
TV ya haki inaeleza katika sunna, fanya mambo ya sunna, sio watu wa sunna ndio tia kwenye TV yako, sio leo watu wa bid'a, leo watu wa sunna. Hii inakuwa ni changa changa sha. Watu ambao walizungumza kwenye video vya hapa eti ngo mzee ameacha wasia wamfanyie khitma. Alafu mtia kwenye TV afu tuambie TV ya sunna. Mara yeye huyo mtu azungumza kwenye TV eti nitaanza kusoma Qur'ani, Qur'ani muende fulani, iende walikufa. Maana amini khitma, anatangaza khitma kwenye TV yenu. Afu msema TV ya sunna. Afu watoto kuzungumza ati oh wanapendaga kiki. Hizo kiki mnazijua nyinyi sheikh. Tunachozungumza si ni haki ijulikane. Hakuna TV ya khairisha wewe kuona mimi hapa. Tayib. Kwa Mtume sallama akawalingania watu waweze kuacha shirki, sawa? Waweze kuacha shirki. Waqatalahum ila tarkihi, bali mtume akawapiga vita ili waweze kuacha shirki. Mtume wa Allah, sawa? Wa an yukhlisu liibadati llah, na wampwekeshe Allah peke yake katika ibada. Mtume akapigana vita miaka 10. Kuanzia aame katika mji wa Madina. Mwaka wa pili Hijiria vita vinaanza mpaka alipokufa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika vita. Kuwapiga vita watu waache shirki wampokeshe Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Tayib. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, qul, waambie Muhammadi, innama ad'u rabbi, mimi namuomba Mola wangu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala ushiriku bihi ahada, wala simshirikishi Allah na yeyote. Ani maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anamwambia sema na muabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake wala simshirikishi na yeyote. Waqala ta'ala, akasema pia Allah subhanahu wa ta'ala, qulillaha a'budu mukhlishan lahu ad-din au lahu ad-dini. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallam, qulillaha a'budu mukhlishan lahu dini, sema Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndo ambaye namwabudu na mtakasia dini yangu. Bas Allah subhanahu wa ta'ala, muabudu Allah, usichange ibada yako na shirki. Maisha yakikupiga ndugu yangu Muislamu, kuwa na subra, usikimbilie waganga. Inna 'idhama aljazai ma'a 'idhami albala, Mtume anasema malipo makubwa yanapatikana kipindi mtu anapata mitihani mikubwa. Allah anapokupa mitihani mikubwa na malipo makubwa ndio yanazidi kuwa kwako. Wa inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum, na Allah subhanahu wa ta'ala anapowapenda waja huwapa mtihani. Faman radiya falahu ridha, yule ambaye kapewa mtihani na Allah akaridhia, na Allah subhanahu wa ta'ala anamridhia, akawa na subra. Wa man sakhita, na yule ambaye atakayekosa subra akakasirika wakati anapewa mitihani, falahu sukhut, vile vile Allah anamkasirikia. Kwa unapopatwa na mitihani ndugu yangu Muislamu, kimbia kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Tayib. Waqala ta'ala, vile vile akasema Allah subhanahu wa ta'ala, hayo yote ni maneno ambayo Allah anamwambia mtume wetu aseme. Qul, sema ya Muhammad kuambia, innama umirtu an a'budu Allah wala ushrika bihi, nimeamrishwa ni muabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na wala nisimshirikishi na chochote. Ilaihi ad'u wa ilaihi ma'ab, yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndo nayemwabudu na kwake ndo marejeo Allah subhanahu wa ta'ala. Au ambao wanaabudu kinyume na Allah hawana marejeo ambao watarejea kwao. Kurejea kwako ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalilisha Uislamu kwa ajili ya maslahi ya dunia, tukana dini ya Uislamu kwa sababu ya maslahi, lakini marejeo yako ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye Allah ndiye atakayehesabu na ambao unafanya.
Tayib. Waqala ta'ala, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia tena vile vile nani? Mtume Muhammad, qul, waambie au washirikina, afa ghayra Allah ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun, hivi mnaniamrisha mimi niabudu asiyekuwa Allah enyi wajinga? Semeni, hii ni Qur'an. Leo mtu kama ni mjinga anamwita tu mjinga. Leo kimita mtu mjinga anakuambia anasema matusi. La, ujinga sio matusi. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallam wakati washirikina walikuwa wanamwambia aache ibada ya Allah aabudu nini? Masanamu. Allah anamwambia waambie Muhammad, afa ghaira Allah ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun, hivi mnaniamrisha mimi ni muabudu asiyekuwa Allah yenyi wajinga? Samaki tuzulia katika dini, lazima tufanye kadha wa kadha wa kadha khidma, tutakwambia wewe unataka utuletee uzushi katika dini wewe mjinga? Lazima tukwambie Sheikh. Mzee kaacha wasia kufanya khidma, mjinga wewe. Unaacha mafunzo ya mtume unaleta wasia wa mzee. Lazima ambiwe. Kupakana. Ndio maana Imam Ahmad rahimahullah alipoulizwa kwa nini unawakabili sana watu wa bid'a, akasema ikiwa mimi nitanyamaza na wewe nyamaza, yule mjinga asiyejua atajua vipi kutofautisha haki na batil? Mimi ni nyamaze, wewe unyamaze, yule asiyejua dini yake atajua vipi haki na batil? Lazima utazungumze Sheikh. Hatu wasikali zile dini za kupakana mafuta kwa sababu tunafaa kazi moja, tuko shirika moja, tuko sijui association moja. Nikimzungumza au vibaya huenda atanitoa au tutakuwa na ugomvi. Toa Sheikh. Na kila siku yutoa ma association ndio mtu anakaga haki anaificha. Mmoja katika vijana nimemshauri miaka mingi, achana makundi fulani, watu wake sio watu wa kheri. Au unaona niko na kontra nao, inshallah nitakuja baadaye, ni kontra kisha nitatoka. Ningali Masri 2008 2018 mpaka leo hajatokaga. Sababu gani? Watu wanapeleka dini kimaslahi. Kimaslahi. Tayib. Kisha Allah akasema walaqad uhiya ilaika, hakika tumekupa wahi wewe Muhammad, wa ila alladhina min qablika, na wale ambao walikuwa kabla yako katika mitume, la in ashrakta, ikiwa utafanya shirki wewe Muhammad. Sikilizeni, Allah anamwambia mtume aliyekuwa mtume wetu aweze kufanya shirki, lakini Allah anasema la in ashrakta, ikiwa utafanya shirki wewe Muhammad, la yahbatanna amaluka, matendo yako yote yataharibika, wala takunanna minal khasirin, na utakuwa miongoni mwa watu waliopata hasara. Bal Allah fa'bud, bali Allah subhanahu wa ta'ala peke yake muabudu, wa kum minashakirin, na uwe miongoni mwa watu wenye kushukuru. Anaambiwa nani? Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kama utafanya shirki wewe Muhammad, basi matendo yako yote yataharibika na utakuwa miongoni mwa watu waliopata hasara. Anaambiwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kisha watu ambao tusimwambie mwanadamu wa kawaida, kama aliambiwa mtume wetu, taliambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio tusiwaambie acha shirki, acha bid'a, lazima waambiwe Sheikh. Tayib. Wa min usul al-iman al-munajji min al-kufri, na miongoni mwa misingi ya imani ambayo inamwokoa mtu kutokana na ukafiri. Bimaana mtu akiitakidi haya mambo yanamuokoa kutokamana na ukafiri, na akipinga haya mambo anakuwa kafiri. Jambo la kwanza, al-imanu bil ba'thi, kuamini kuwa tutafufuliwa, wanashri bil ba'thi wanashri, kuamini kuwa tutafufuliwa. Mtu akiamini hili jambo anakuwa ameamini msingi katika misingi ya Uislamu. Na akikufuru hili jambo anakuwa amekufuru. Akisema kuwa agafuye kabazivu, kufa vizuri afu kabazivu hiyo ukaulizwa na udongo uko. Tenda matendo mabaya kisha useme eti wewe kifa yako imeisha. Unakutana na mtu ni kafiri mkubwa she, anaumwa magonjwa makubwa kuliko kutubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anakuambia ah, ningekufa na kaza zangu pumzika. Kafiru kapumzike kaburini, labda ni kaburi lako.
Warundi na migani yangu agafuye kabazwivu. Na si Warundi kuna migani nyingine ya uongo tunayo she. Ngo imigani ibili nitereka. Shinaona kupiga teke mbili za hivi eti ngo nitereka. Anaruka pa. Hamna gesi anakupiga teke mbili za pamoja pufu.
Ngo mugabo n'ugiye utwiwe n'utw'abandi.
Ngo mugabo nujye utwiwe n'utwabandi. Biona dhulma she. Tayib. Waljaza, na vile vile watu kuamini kuwa siku ya kiyama watalipwa. Man amila saliha falinafsihi, mwenye kutenda mazuri ni kwa ajili ya nafsi yake. Wa man asaa fa'alaiha, na mwenye kutenda mabaya ni kwa ajili ya nafsi yake. Sawa? Karibu mzee. Wa salamu wa barakatuh. Alhamdulillah. Karibu tena wewe. Asante sana wewe. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah. Naam. Wa fikum barakallah. Walhisab, na vile vile kuamini kuwa watu watahesabiwa siku ya kiyama, yote yanaingia katika msingi ya Uislamu. Waljannatu wan-naru haqqu, na vile vile kuamini kuwa moto na pepo ni haki, vipo. Mwenye kutenda kheri peponi, mwenye kutenda ya shari motoni. Na kuwa watu wataishi motoni milele na watu wataishi peponi milele, isipokuwa muwahid, yule mtu wa tauhid, mtu ambaye alikufa ni Muislamu, akufanya shirki hata siku moja, lakini akafa na madhambi makubwa, huyo mtu atakuwa chini ya utashi wa Allah. Allah akitaka atamuingiza peponi bila ya adhabu, na Allah akitaka atamwadhibu sana madhambi yake kisha muingize wapi? Peponi. Na tunamuomba Allah tuingize peponi bila ya adhabu, maana hata adhabu ndogo sio nyepesi sha. Wewe ukikamata tu kakidole umefungua sufuria ile sufuria iko na moshi, unashaona? Unafungua tu ile moshi na kupiga hapo. Hakulia sha. Sasa ndio unaambie eti upigwe hata adhabu ya miaka miwili. Afu baadaye utiliwe peponi, unaona kani balaa sha. Tumwombe Allah Subhanahu wa ta'ala tuingize peponi bila kupita katika moto wake. Tayeb. Qala ta'ala, anasema Allah Subhanahu wa ta'ala, minha khalaqnakum, katika udongo tumekuumbeni. Wa fiha nu'idukum, na katika hiyo udongo tutakurejesheni ndani yake. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na katika udongo tutakutoweni kwa mara nyingine. Sisi tumeambiwa katika udongo, na ndani ya udongo tutarejeshwa, na ndani ya udongo tutafanya tutatolewa. Hii ni dalili ya kufanya nini? Ya kufufuka siku ya kiyama. Sawa? Waqala ta'ala, wa in ta'jab, ikiwa kama unaona ajabu ya Muhammadi, fa'ajabun qawluhum, basi ajabu zaidi ni kauli yao makafiri. Hapa Allah anamwambia Mtume Muhammad, ikiwa kama unaona ajabu, basi ajabu zaidi ni kauli yao wanaposema a idha kunna turaba, hivi kweli tukiwa udongo, tukifa tukazikwa tukaoza tukawa udongo, a inna la fi khalqin jadid, hivi kweli tutaumbiwa tena umbile lipya? Unaona hizi mawazo yao. Na hii ndo wale watu wanapelekaga dini kiakili. Mtu anakata anafikiri kiakili, hivi kweli tukishakuwa udongo, tumekufa tumezikwa tukaoza tukawa udongo, tutaumbiwa tena? Sio. No. Sawa? Allah anasema ulaika alladhina kafaru bi rabbihim, wenye fikra kama hizo ndo wale ambao wamemkufuru Mola wao. Wa ulaika alaghlalu fi a'naqihim, na hao watavikwa minyororo ya moto kwenye mashingo yao siku ya kiyama. Wa ulaika ashabun nar, na hao ni watu wa motoni, hum fiha khalidun, na wataishi katika moto wa jahannama milele, wal iyadu billah. Watu gani ambao wanapinga kuwa hakuna kufufuka siku ya kiyama? Ukipinga kama hakuna kufufuka unakuwa kafiri. Ndio maana ingine migani ya kwetu ambayo iko kinyume na aqida tunaachana nayo. Mfano hii migani ya gafuya kabazwivu, migani iko kinyume na aqida hiyo tunaachana nayo Sheikh. Kifa utaulizwa kuna munkari na akili ndani ya kaburi. Tayib. Wa fil ayati dalilun ala anna man jahada al-ba'tha kafara kufran yujibu al-khulud fi an-nar. Katika hii aya Ni dalili ya kuonyesha kuwa kila mwenye kupinga kufufuliwa siku ya kiyama anakuwa amekufuru ukafiri ambao utamlazimu yeye kuishi motoni milele. Kila mwenye kupinga kama siku ya kiyama atafufuliwa, huyo anakuwa amekufuru kufran akbar ambayo itamsababishia yeye kuishi motoni milele, wal iyad billah. A'adhana Allahu min al-kufri wa a'mali al-kufri. Sheikh anasema Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na ukafiri na matendo ya kikafiri. طيب، فضمت هذه الآيات بيان ما بعث به النبي صلى الله عليه وسلم من إخلاص العبادة لله والنهي عن عبادة غير الله وقصر العبادة على الله. Anasema muallif rahimahullah, hizi aya zote ambazo tumezitaja zimekusanya kubainisha yale ambayo ametumilizwa kwa Mtume sallama, nayo ni nini? Kumtakasia Allah ibada peke yake, bila kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bila kumshirikisha, na kukataza ibada kumwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali watu wapeleke ibada kwa Allah peke yake peke yake. Tujikinge na kila shirki Waislamu, shirki ndogo, shirki kubwa, tujikinge nazo. Salamu billahi.
Kuna mtu ameangusha pale mnani anaitwa ni Jimbere Ahmedi.
Kalanga wewe ni wewe? Naam Sheikh, mashaallah. طيب، وهذا دينه الذي دعا الناس إليه. Na hii ndio dini ya mtume ambayo kaita watu kwayo, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na kuacha nini? Shirki. Sawa. Wajahadahum alayhi, na akawapiga watu vita kwa ajili ya hilo. Ndio tunasema umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Nimeamrishwa mimi kuwapiga watu vita mpaka washahidilia kwamba hakuna mola pasipo kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake na kwa Muhammad ni mtume wake. Sawa, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, waqatiluhum, wapige vita ewe Muhammad, wapigeni vita hatta la yakuna fitna, mpaka pasiwi fitna, wayakunu ad-dinu lillah, bali dini iwe ni ya Allah peke yake. Muallif anasema wal fitnatu ashirk, fitna ambayo imetajwa katika hii aya ni shirki. Kwa Allah anamwambia Mtume Muhammad sallama, wapigeni vita hao washirikina mpaka pasiwi shirki katika hii dunia, bali wote wawe katika dini ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa. Waqad ba'athahu Allah ta'ala ala ra'si 40 sana. Allah subhanahu wa ta'ala kamtum hapa tuko tunamsoma Mtume Muhammad sallama, tuko tunamsoma mtume. Sawa. Allah anasema tumemtumiliza Mtume sallama akiwa na miaka 40. Ndio Allah anamwambia nini? Anamwambia akafikishe sasa. Ndio anamwambia iqra. Baadaye akashusha ya ayyuhal mudaththir qum faanzir. Sawa. Fada'a an-nas ila al-ikhlas wa taraka ibadati ma siwa Allah nahwan min 10 sinin. Ha? Bali Allah subhanahu wa ta'ala, bali Mtume sallama akawaita watu katika ikhlas, wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na waache kuabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Takriban miaka 20 aliyoishi mtume, miaka 23 katika utume, analingania hilo lilo jambo. Thumma uri la miaka 10 afwan, wakati mtume anapewa utume kama nilivyosema nahwan min 10 sinin, miaka 10 mtume analingania tauhid. Na hapa sasa nataka kuonesha Islam. Leo mtu kizungumza tauhidi unasikia watu huu naye kila siku tauhidi tauhidi tauhidi. Tupe vyombo bwana, tupe pale masala ya kifiqhi nini. Wewe unataka masala ya fiqhi wakati katika aqida ko hauna chochote katika aqida Sheikh. Mtume sallama alipopewa utume akiwa na miaka ngapi? 40. Amefanya miaka 10 analingania tauhidi tu. Maswahaba wanafundisha tauhidi tu bila kuchangana chochote, kuonyesha nafasi ya tauhidi katika Uislamu. Baada ya miaka 10 analingania tauhid, muallif rahimahullah anasema thumma urija bihi ila samaa, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akampandisha wapi? Mbinguni. Katika ule usiku wa Isra Na Mi'raj. Wafuridhu alayhi salawatul khams min ghairi wasitatin bainahu wa baina Allah ta'ala fi dhalika. Allah subhanahu wa ta'ala akamfaradhishia sala tano kwa siku pasina ya wasitwa, bimaana hakuna wakati aliyekuwa hapa kati ya mtume na Allah, bali Allah akampa sala tano ye mwenyewe. Zingine ibada nalo kana zileta Jibril, swaumu Jibril, mwingine Jibril, lakini ibada ya sala Allah akampa mtume swalla salama peke yake, akaenda kuipokea kule, kuonyesha ubora wa nini wa ibada hii ya sala. Sawa. Thumma umira ba'da dhalika bilhijrati, baada ya hapo sasa mtume akaamrishwa kufanya hijra kwenda kuhama Madina. Tizama kuona umuhimu wa tauhid. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala anamtumiliza mtume wa Allah, amelingania miaka mingapi? Miaka 10 tauhidi peke yake katika mji wa Maka. Baada ya miaka 10 Allah akafaradhisha nini? Sala. Ikawa ni akaendelea kusali miaka 3 Maka, akafara Madina. Lakini sala hiyo ilikuwa haina adhana wala iqama. Kuonyesha yani Allah hataki kuwachanganya nani? Maswahaba. Wachange aqida na kitu kingine, wachange tauhid na kitu kingine. Bimaana wawive katika nini? Katika tauhid. Baada hapo ndio wafanye nini? Wasome vingine. Ndio maana Allah kafaradhisha sala, lakini hakufaradhisha adhana wala iqama. Wakawa swali bila adhana na iqama. Walipohama Madina ndo Allah kafaradhisha iqama na adhana. Tayib. Kwa muallif anasema thumma umira ba'da dhalika bilhijra. Baada ya hapo sasa Mtume salama akaamrishwa kufanya hijra kwenda wapi? Madina. Fahajaru ila almadina, wakahama kwenda Madina. Wa umira bil jihad, huko Madina sasa ndio mtume akaamrishwa nini? Kupigana jihad. Madina. Ndio maana Maka mtume alikuwa apigana jihad. Sababu gani? Na ndio maana mtume sallama wakati Yasir na mke wake Sumaya wanaadhibiwa na mtoto wao Ammar wanaadhibiwa na makafiri, mtume alipigana jihad. Yaani kuonyesha kuwa jihadi inahitaji nini? Nguvu. Sio watu wanadi jihad jihad wakati nyinyi wenyewe Waislamu mko yani makundi makundi, Sheikh. Huu Shia, huu Sufi, huu sijui nani ibadhi, yule yule yule. Nyinyi Waislamu mna nguvu, mtapigana jihad. Sasa hiyo jihad wakiitangaza wakapigana nani? Masufi. Masufi wakienda au wengine watasemaje? Ona wale. Enda wakafie kule mijisufi. Ahlus Sunna wakienda sikia, acha wa Ahlus Sunna hao tu wa misimamo mikali wakafie huko. Kwa sisi Waislamu hatuna nguvu, Sheikh. Wallahi hatuna nguvu. Ndio maana hatuna haki ya kupigana jihad, sisi hatuna nguvu. Vipi tupigane jihad wakati sisi tunajigawa makundi? Ndio maana Mtume sallama alipomwona Sumaya, Yasir na mamake Sumaya na mke wake Sumaya na Ammar wanaadhibiwa, Mtume alipita tu. Akamwambia sabran ya ala Yasir, kwani na subra enyi familia ya Yasir, fa inna maw'idakumul janna, hakika ahadi yenu nyinyi peponi. Abu Jahali akaja na akamchomeka mkuki Sumaya sehemu za siri. Ndio mwanamke wa kwanza akafa shahidi. Akauawa na nani? Na Yasir ambaye ni mume wake. Kisha baadaye akaadhibiwa Ammar, akaambiwa mtukane mtume, akamtukana mtume ili wamwache. Mtume amekaa tu kimya hivyo hivyo. Kila usiku dogo tu jihad Waislamu tutoke. Toke onde wapi sheikh? Je, katika sharti za jihadi ni nguvu kwanza. Nguvu. Sikia leo masheikh wa maandamano wale. Maandamano, maandamano. Mnaenda jela bure, mnazalilishwa sasa. Ndio maana nakwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kweli, man aana sultana Allah fil ardi ahanahu Allah. Mwenye kumdhalilisha kiongozi hapa ardhini lazima adhalilishwe. Wallahi Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam. Na haya maneno kasema vile vile Abu Bakrata miongoni katika maswahaba alipokuwa amekaa kwenye mimbar.
Mbele yake kuna jamaa ambaye ni khariji anaitwa Abu Bilali. Kiongozi wa Uislamu akapanda kwenye mimbari kavaa nguo ya kumbana. Ule jamaa khariji alipokuwa mbele ya sahaba akasema, unzuru ila amirikum, tazameni kiongozi wenu, yalbas thiyaba fusaq, anavaa mavazi ya watu waovu. Yule sahaba ambaye ni Abu Bakrata, so Abu Bakri, Abu Bakrata akamwambia aje yule jamaa, uskut, kaa kimya. Sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia mtume akisema, man ahana sultan, yeyote mwenye kumdhalilisha kiongozi, ahanahu Allah, na Allah atamdhalilisha. Sasa wakimdhalilisha kiongozi nadhani Allah atakuacha tu hivyo hivyo. Walimdhalilisha Kajandi, mwizi mwizi, mpaka dunia nzima ikajua kiongozi wa Uislamu ni mwizi. Kwa hiyo walimdhalilisha kiongozi, ndio maana leo ni udhalili. Haka kundi kao kale kundi kao, huu ndio ule udhalili. Baada ya kumdhalilisha kiongozi lazima mdhalilike tu. Wengine wanafungwa kisha wapiga picha, umefungwa, haoni hata nuru kwa ile picha jamani. Haoni nuru Sheikh. Wale mtu kitoka nje ya sunna hawagi na nuru wallahi. Tayib. Kwa Mtume sallama alipohama katika mji wa Madina, wa umira bil jihad, jihadi ikaamrishwa katika mji wa Madina, fajahada fillahi haqqa jihadihi, akapigana jihadi ukweli wa kupigana jihadi, nahwan min 10 sinin, kipindi cha miaka 10 mtume anapigana jihadi, hatta dakhala an-nasu fi dini llahi afwaja, hadi kafikia watu kuingia katika dini ya Allah makundi makundi. Sawa. Falamma tammat 63 sana, alipotimiza miaka 63, wa akmala Allahu ta'ala ad-din, na Allah subhanahu wa ta'ala akakamilisha dini. Tamma ad-din wa balagha al-balagh, dini ya Uislamu ikakamilika na mtume akafikisha yale ambayo alitumwa afikishe, min akhbari Allah ta'ala, katika habari za Allah subhanahu wa ta'ala, biqabdihi salawatullahi wa salam alayhi. Kisha baadaye mtume akafanya nini? Akachukuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akakamilisha nini? Dini ya Allah. Na ndio maana Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilisheni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nikatimiza neema zangu juu yenu, wa raditu lakumul islam dina, na nimeridhia Uislamu kwa ndio dini. Hii aya, kwa hiyo dini ya Uislamu imekamilika, haihitaji kuongezwa wala kupunguzwa. Na ndio maana Myahudi, mwasikilizeni, Mayahudi wanatonia wivu sisi Waislamu. Lakini Waislamu kwa ujinga wetu sisi tunazua katika dini. Aya hii imeshuka mtume yuko katika Hijjatul Wadaa mwaka wa 11, mwaka wa 10 Hijiria, siku ya Arafa. Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilisheni dini yenu. Myahudi anakuja anamwambia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, ayatun fi kitabikum taqra'unaha, katika kitabu chenu nyinyi kuna aya ambayo mnaisoma. Law alaina ma'ashara al-yahudi nazalat, law kama hiyo aya ingetushukia sisi Mayahudi, latakhadhna dhalika al-yawma 'ida, siku ambayo aya hiyo imeshuka tungeifanya kwani sikukuu kwetu. Akamuuliza ayu aya, unakusudia aya gani? Akamsomea aya al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilisheni dini yenu. Kwa hiyo Myahudi anaona wivu kuna Uislamu umefanya nini? Umekamilishwa. Leo panakuja Muislamu anakuambia hii aya mimi sikubali, dini haijakamilishwa, mimi nazua maulidi, mimi nazua khitma. Sina kama hata akili zetu zipo Sheikh. Myahudi yeye anasikia wivu kwa dini ya Uislamu kukamilika. Kwa hiyo dini yetu imekamilika. Wewe Muislamu ambaye unajidai Muislamu unakuja unasema haijakamilika. Hapana, naona kuna kitu ambacho kinatakikana kawekwe. Eti bid'a nzuri, bid'a nzuri. Mtu anasema kullu bid'atin dalala. Unasema kuna bid'a nzuri. Kisha watu wanaleta ile hadithi, mtu anasema man sanna fil islam sunnatan hasana falahu ajr wa ajru liman amila bihi au biha. Mwenye kuleta sunna nzuri katika Uislamu anapata ujira na ujira ambao wanayatekeleza. Eti ndo aya ngo bid'a nzuri. Mtume anasema man sanna. Pana tofauti ya sanna na ibtadaa. Na hii hadithi ina asili yake ni wakati mtume alihimiza masahaba watoe sadaka. Mmoja katika masahaba akatoa sadaka nyingi.
Watu wengine wakamfuata wakatoa wakatoa wakatoa. Ndio Mtume akasema mwenye kuanzisha jambo mwenye man sanna, wakatafsiri wakasema man ahya ni mwenye kuhuisha sunna ya Mtume ambayo ilikuwa imeshapotea, mtu akacha akaiamsha na watu wakaifata, sio ti mwenye kuzua Sheikh. Aya katika aya masahaba mmoja katika masahaba yuko na swali nyuma ya Mtume. Mtume aliposema sami'a Allahu liman hamida, mmoja katika masahaba akasema rabbana walakal hamd, akazidisha hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Tulipomaliza kusoma kusalisha akasema man alqail, ni nani ambaye akasema ile maneno? Yule sahaba akasema ana. Akamwambia nimeona malaika 70 na wakipigania hayo maneno, kila mmoja anataka wa kwanza kuiandika. Wanafanya kwambia watu wa bid'a, tunaona sahaba amezua, kwa nini tusizui? Sahaba amezua. Hii inaitwa sunnatu taqririya, ni kitendo ambacho sahaba amekifanya, Mtume akakiona, akakikiri, akakikubali, ndio inaitwa sunnatu takriria. Sasa wewe kutuletea hilo lako, nani atakukiri? Nani atakukiri kama cha makosa au sio cha makosa? Kwa hiyo yule sahaba alipoongeza ile maneno, Mtume alikuwa yuko hai, sio hivyo? Akasikia, akakiri, akakubali. Kwa hiyo inakuwa ni sunnatun takriria. Kuna sunnatun kaulia. Sunna ya kikauli ni maneno ya Mtume. Sunnatun fi'liya ni kitendo alichokifanya Mtume. Sunnatun taqririya ni kitendo ambacho sahaba alifanya, Mtume yuko pale akakiona akakikubali. Sasa pale yule sahaba alipozungumza ile maneno inakuwa ni sunnatun taqririya, sio bid'a. Ha, Uthmani ameleta adhana ya kwanza ya Ijumaa, ndiyo Mtume anasema fa'alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin min ba'di, fatini suna zangu mimi na suna za makhalifa waongofu baada yangu. Ah, kumbe Uthman alipoleta ile adhana, Mtume tayari kituambia nini? Tumfuate. Sasa wewe unatuletea maulidi, nani kakwambia tukufuate? Afu kama dalili ya maulidi wanaleta baadhi ya aya wanazibandika pale. Wakati maulidi yamezuliwa karne ya 4 na watu ambao ni Fatimiyun na Mashia ndio wamezua maulidi. Karne ya 4 baada ya miaka 400 Mtume kufariki. Alafu na masufi wakawafuata katika hilo. Ndio maana masufi na mashia, tazameni, kuna baadhi ya mambo wanakuwa wanateteana. Kuna baadhi ya mambo wanateteana kwa sababu ni mtu na punda wake. Masufi ni punda wa mashia. Mashia akianzisha kitu, masufi wako nyuma yao. Wakipigana vita huko wanakutana kwenye maulidi. Na leo nisikia maulidi leo tusahau tofauti zetu bwana, tule kwanza wali. Wali wa saa 9 ya usiku shaga uona. Wali wa saa 9 ya usiku. Alafu mtu anamwacha mke wake dayuth, anakwenda huko huko penye, alafu wanaume wanafunga sijui kwenye viuno vyao, wanakata viuno msikitini Sheikh. Hiyo kweli ni dini hiyo? Watu piga picha ti sahaba wa Mtume amefunga kiuno eti katika sahaba. Maana kama yeye inakuja hata akilini. Eti Abubakar yuko tu msikitini, unaona inakuja akilini. Ndio maana Imam Shafi akasema mtu afanye usufi asubuhi isipokuwa atafika dhuhuri ni mpumbavu. Yaani maneno ya Imam Shafi'i. Mtu atafanya usufi asubuhi ikifika tu dhuhuri kisha kwa mpumbavu. Wote tazama ambao wanafanya kama kipumbavu. Tizama tu. Sasa hizi siku kuna sisteme au DJ au DJ au Allah waongoze hawa. Wanakamata zile video zao zilikuwa katika siku ya Maulidi wanazitilia ndombole ya solo Sheikh. Hadi vinaenda sambamba. Tayib. Kwa dini ya Uislamu imekamilika, haihitajiki kufanya nini? Kuongezwa. Ndio maana Imam Malik rahimahullah anasema man ibtada'a fil islam bid'a, yeyote atakayezua katika Uislamu uzushi, fayaraha hasana, kisha akaona ule uzushi kwani mzuri, faqad za'ama anna Muhammadan khana ar-risala, mtu huyo atakuwa amedai kwa Muhammad sallama amefanya khiana kufikisha ujumbe. Kwa sababu Allah anasema leo tumekamilisha dini ya Uislamu. Kwa kile ambacho akikuwa dini wakati aya hii inashuka hakiwezi kikawa dini leo. Kwa unapozua wewe unasema huyu Muhammad alifanya khiana bwana. Kwa nini alifundisha ibada zote yeye kuifundisha? Sisi tunaileta.
Unaona? Tayib. Kwa hiyo insha Allah tutaendelea katika darasa takalokuja hapa ambapo tumefikia, nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala yuthabbitana ala alkitabi wa sunna hatta nalqahu wa huwa radin anna. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum. Adhan.